Mwamba wangu.
La Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tena ndugu wapenzi watazamaji, leo nimekuja kuonesha dawa ya umbea. Ili mtu uache umbea ni swala rahisi,
No, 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 no.
swala rahisi tu. Hata kama umelandishwa, umelisi, lakini umbea unaachika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Dawa ya umbea ipo. Kuna mtu mwingine hawezi akaishi bila kumbeeka. Yaani mtu unakuta domo halitulii. Unabeba huku unapeleka huku, unabeba huku unapeleka huku. Mimi nakwambia ukweli, leo jibu lipo. Dawa ya umbea ipo. Umbea unatibika. Umbea unatibika.
Hauoni bwana nikatoka
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umbea unatibika wapendwa, umbea unatibika. Jamani tuelewane, umbea unatibika. Utake usitake. Eh? Kuna watu ni wambea hapa mjini. Kuna watu ni wambea mpaka maneno yanawakimbia. Yaani watu ni wambea, lakini nakwambia ukweli, umbea unatibika. Umbea ni mbaya. Watu mnafuatilia ya watu kuliko kula. Mnafuatilia umbea kuliko usingizi. Mwache umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na nyie wambea, acheni umbea.
Amen.
Umbea unatesa. Tulihangaika sisi kwenye umbea. Umbea ni dhambi nzito. Ikikukaa kifuani utulii. Amina.
Amen.
Tuache umbea wapendwa. Majirani tutaishi kwa raha tukiacha umbea. Tunapauka sura kwa sababu ya umbea. Midomo inatukauka kwa sababu ya umbea. Umbea mmezidi. Acheni umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, umbea unatibika, una solution yake, una majibu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha umbea. Ukiona umbea unashindwa kabisa kuacha, kuna namna ya kuacha, kuna namna ya kuacha, kuna namna ya kuacha. Mtanielewa mdogo mdogo. Yupo mwanaume ambaye anafanya watu waache umbea. Jamani, umbea sasa na uchawi. Mtu unapokuwa mbea unaweza ukasababisha watu wakauana. Unapokuwa mbea unasababisha watu wanachukiana. Unapokuwa mbea unafanya maisha yawe magumu mtaani, washinda watu kutoa siri zao. Acha umbea. Ukitaka kuacha umbea ni rahisi. Mtumishi wa Bwana, ukitaka kuacha umbea ni rahisi. Mkabidhi maisha yako Yesu Kristo, utaona tu umbea unapotea. Watu tulikuwa ni wambea. Watu tulikuwa ni wambea mtaani hatari. Tulikuwa tunaamsha midomo yetu hii. Unaweka vocha ya 7,000 kwa sababu ya umbea. Hilo ni pepo. Yesu yupo anatutolea mapepo ya ajabu ajabu kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache umbea. Umbea dawa yake ni kumshika Yesu. Tuache umbea. Tuachane na umbea. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Tuache umbea. Inaumiza. Watu wamekufa kwa sababu ya umbea. Watu wanaacha nyumba zao na wake zao kwa sababu ya umbea. Umbea, umbea dawa yake ni Yesu Kristo. Acha umbea. Unakuta mdada apakaliki nyumbani kwako, upo tu, upo, upo tu. Acha umbea kwa jina la Yesu.
No, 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 no.
Hiyo hapo ngoma hiyo. Watumishi mnaonitazama, kio hicho hapo, tazameni. Katika jina la Yesu, acha umbea. Acha umbea. Acha umbea. Yesu ndo solution, yeye ndo jibu, yeye ndo mwanzo na mwisho kwenye umbea wako. Ulali kwa sababu ya umbea. Amina. Hapo tunaelewana vizuri. Wadada acheni umbea, wamama acheni umbea. Kuweni bize na familia zenu, kuweni bize na mambo yenu.
Kwa kichekesho.
Short
Mnakuwa wambea. Mshikeni Yesu awe ndo
clip.
Kichekesho au nini?
mwongozo kwenye maisha yako.
Itakuwa kichekesho.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani somo limeeleweka. Umbea ni dhambi. Umbea, watu tumai kuwa wambea, umbea unatesa. Tunajua maumivu ya umbea.
Eh? Tena unakuta mwanaume ni mbea. Eh? Mwanaume unakuwa mbea. Mshike Yesu Kristo ndo jibu lake. Leo utaacha umbea kwa jina la Yesu.
Hapo
Nasema leo utaacha umbea kwa jina la Yesu. Acha umbea ushinde katika jina la Yesu.